Agosti 2, uwanja wa Nelson Mandela, Simba inatarajiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Namungo. Mchezo huo unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa wa timu zote mbili kupambania taji hilo muhimu ambalo kwa mara ya kwanza pia atapatikana bingwa mpya mara baada ya bingwa mtetezi Azam FC kuweza kuondolewa katika hatua ya robo fainali. Tayari Simba mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, iwapo watafanikiwa pia kulitoa taji hilo watabeba kombe, huku nafasi yao ya kushiriki michuano ya kimataifa ikiwa mkononi mwa mshindi wa pili ambaye pia ni Namungo. Ikiwa Namungo pia atashinda, itatwaa taji na kuwakilisha pia nchi kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho. Na kwa mujibu wa meneja wa Simba Patrick Rweyemamu pia amesema kwamba kikosi chao kilikwenda Tanga kicheza na Coastal Union kisha ikimalizana na Polisi Tanzania kule Moshi, ndicho ambacho pia kinaelekea ama kimeweza kuwasili Sumbawanga, na kwa kiasi kikubwa wachezaji wote wako vizuri, wanaendelea salama. Wale ambao tulikuwa nao Moshi na Tanga ndio ambao tupo nao. Amesema wachezaji ambao walikosekana katika michezo hiyo miwili tarajia pia watakosekana ni kama saba hivi, ni wachezaji saba ambao watakosekana kwenye fainali hiyo, ikiwa ni pamoja na Ibrahim Ajib, Sharafu Eldin Shiboub, Rashidi Juma, lakini Haruna Shamte, Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, Cyprian Kipenye pamoja na Tairone Santos Brazil. Hao ni miongoni mwa wachezaji watakaokosekana. Kwa hiyo watakosekana wachezaji takribani saba ambao ndio watakokuwa wana lack ama kukosekana kwenye hilo pambano la fainali la tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tarehe 2 ni fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba fainali hiyo inachezwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela na ni moja kati ya mchezo pia ambao unasubiriwa kwa hamu, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya pambano ambalo linakutanisha miamba wawili wa soka, nazungumzia Namungo pamoja na Simba Sports Club. Mara baada ya pambano hilo pia kwa sasa hivi ni kwamba wanasubiriwa ama waamuzi ambao wataliamua pambano hilo tayari wameshakwisha kuweza kutajwa na wanafahamika fika kwamba ni kina nani watakaolisimamia pambano hilo, na nitakujuza hapa mwamuzi namba 1 mpaka namba 6 ambao watakuwepo. Kuna assistants, kuna waamuzi wengi ambao nitakutajia idadi yao hapa moja kwa moja. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kubwa zaidi hakikisha unakuwa nami karibu pia kuweza kujuza haya yote. Lakini kabla sijaendelea mbali zaidi, nitambue uwepo wa baadhi tu ya wachache ambao wameweza kuiacha maoni yao. Natambua uwepo wako Magesa Chacha, natambua uwepo wako Haji Suleiman, natambua uwepo wako Elisha Mwimri, natambua uwepo wako Mohamed Simba. Lakini pia nataka kutambua uwepo wa baadhi ya wengine wachache, anaitwa Johannes Shwengoma, mmoja kati ya wadau wetu wa karibu pia, lakini Nasoro Mwangaza pamoja na wengine kibao ambao wameendelea kuunganika kwa pamoja. Niendelee kutambua uwepo wenu kwa kiasi kikubwa, nyie ni watu wa muhimu sana. Nitambue uwepo pia wa Beni Mlangila pamoja na Sande Sindoli, Pardon Sanga, Hussein Abdallah, lakini pia Ramos Robert, Yona Belishan, Salman Khan, Octavian France, Edmund Munis pamoja na Elias Nyondo na Agnes Joseph pamoja na Sufo Feruzan. Kwa hapo pia itoshe kwa niliyokwisha kuanza nao. Unaweza ukawa sehemu ya hao pia mara baada ya wewe pia kuungana nasi na kuweza kuiacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha popote pale ulipo. Mimi naitwa Kevin Novat. Shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa kiasi kikubwa Simba na Namungo Football Club zinatarajia kushuka uwanjani Nelson Mandela Agosti 2 kwenye fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia waamuzi ambao watahusika kuweza kukipiga lakini pia kushughulika na pambano hilo tayari wamewekwa bayana kama sehemu pia ya kuweza kujulikana ama kuweza kuwajua na kujua ni kina nani wanaokwenda kuchezesha mchezo huu. Nakumbuka nusu fainali ya Simba pamoja na Young Africans ambayo ilipigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, sasa hivi ni kwa Mkapa ama Mkapa Stadium, na ndivyo ambavyo litatambulika mpaka hapo ambako hakutakuwa na mabadiliko tena, maana Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alitangaza kwamba rasmi amekubali maombi yaliyokuwa ya wengi ya kubadilishwa jina kwa dimba hilo ambalo kwa kiasi kikubwa sasa hivi inaitwa Mkapa Stadium. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekwenda, lakini sasa mara baada ya kuweza kutoka kwa waamuzi, nataka nikujuze mara baada ya kuweza kutangazwa kuwamo kwa waamuzi ambao watalichezesha pambano hilo la fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ama maarufu kama FA ambalo linapigwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa. Mwamuzi wa kwanza mchezo unapigwa saa 9 za alasiri, yani saa 9 alasiri, Nelson Mandela Stadium Sumbawanga. Ni siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Referee nambari 1 ni Abubakar Mturo kutokea Mtwara. Nambari 2 ni Abdallah Mwinyi Mkuu kutokea Singida. Nambari 3 referee ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara. Referee nambari 3 ni Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam. Lakini assistants ni Abdullah Aziz Ali kutokea Arusha. Assistants namba 2 ni Hamdan Said kutokea Mtwara. Physical assistants ni Israel Mjuni kutokea Dar es Salaam. Referee assistants ni Saudi Abdi kutokea Arusha na mwingine ni Omari Gindi kutokea Kigoma. Hiyo ndio list ambayo imetolewa ya Azam Sports Federation Cup Final ambayo ni Simba ama ni Namungo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mchezo huo pia ni moja kati ya mapambano ambayo yanaingia kwenye historia nyingine ya kuweza kutazamwa, lakini pia kuwa na moja ya mvuto wa aina yake kutokana na timu zote hizi mbili zinazokutana kwenye fainali hii. Zimekutana kwenye ligi kuu na kumekuwa na ushindani wa kutosha sana kati ya timu zote hizi, na kwa kiasi kikubwa ushindani huu pia nadhani utaendelea kuonekana kwenye fainali na katika dimba la Nelson Mandela. Sijajua sana pitch yake ikoje. Labda tuendelee kuzipata ripoti pia kutoka kwa waandishi tofauti tofauti ambao wako pale kwamba pitch ya pale Nelson Mandela ina hadhi kiasi gani, yani ikoje, kwa sababu baadhi ya marekebisho pia yanaendelea kufanyika, lakini tunafahamu kwamba hiyo pitch haiwezi kubadilishwa na hivyo mambo mengine angali yanaendelea. Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu Simba Sports Club wamesema kuwa wataivaa Namungo kwa tahadhari kuhakikisha wanaibuka na ushindi kubeba kombe la tatu msimu huu. Simba na Namungo zinakutana katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam utakaochezwa Agosti 2 uwanja Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa, ambako moja kwa moja kati akifanya mazungumzo na vyombo vya habari, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kikosi kipo vizuri. Wachezaji wote 22 waliokuwa Tanga na Moshi walifanya mazoezi kwa muda pale Mbeya kabla ya kuondoka kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya mchezo wa fainali. Simba iliweka kambi pale Mbeya kwa muda mara baada ya kumaliza ligi kwa kucheza na Polisi Tanzania Julai 26, lakini pia wamewasili Sumbawanga kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo huo unaosubiriwa kwa shauku na wadau wa soka kote nchini, lakini mahususi pia pale Sumbawanga mkoani Rukwa. Mikoa mbalimbali imepewa hadhi ya fainali hizi za kombe la shirikisho la Azam, ninazungumzia FA, na mara kadhaa pia tumeshuhudia mikoa mbalimbali ikipokea. Lindi walishawahi kupewa wenyeji wa fainali, Arusha walishawahi kupewa kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, na ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani shirikisho la soka limeamua kuifanya hivyo kama sehemu mojawapo pia ya kuendelea kukuza soka, lakini pia kuwapa burudani tofauti tofauti, kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo nadhani kila sehemu wanastahili kuweza kuipata burudani hiyo ambayo wataendelea kuipata kadiri ambavyo watakuwa wanaendelea kuweza kuiona ama kuweza kufikiwa nayo pia pale ambako fainali itapangwa kuweza kuwa upande wao. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo nimeona ni vyema kukufahamisha, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja ya taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni muhimu kukujuza ili pia kujua kwamba waamuzi ama watakao hukumu ama wenye mamlaka ya hukumu ya pambano hili ni kina nani. Nimekutajia idadi yao licha ya kwamba tujafahamu ni yupi atakayesimama katikati kuweza kuliongoza pambano hilo, lakini naamini tutafahamu tu muda utakapowadia. Lakini hao ama hiyo ndo safu ambayo imeweza kuandaliwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba inalisimamia pambano hilo ama inakuwa sehemu ya maamuzi ya pambano hilo ambalo litafanyika ama litapigwa kunako uwanja wa Nelson Mandela, kama ambavyo awali naendelea kukujuza moja kwa moja. Unadhani litakuwa ni pambano la aina gani kwa pande zote mbili, upande wa Namungo na upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa wanakutana kwenye fainali ya kwanza, kwa maana kwamba Namungo unajua ndo amepanda kwenye ligi kuu msimu wa 19 na 20, licha ya kwamba amefanya makubwa sana na mpaka hivi tunavyozungumza kwamba ligi ilivyomalizika amesalia kunako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na kuweza kuwapiku timu kadhaa kubwa kongwe hapa nchini ambazo pia zipo na kwa kiasi kikubwa zimekuwepo kwa muda mrefu, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani mambo yamekwenda vizuri. Lakini Simba pia amepokelewa kifalme bana Sumbawanga pale na mashabiki mbalimbali. Kikosi cha Simba kimewasili salama Sumbawanga mkoani Rukwa jioni ya Alhamisi ambako kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya mapokezi mazuri ambayo wamekwisha kuyapata, na hivyo mapokezi hayo ya aina yake pia kutokana na mashabiki na wadau wa soka kutoka maeneo mbalimbali. Mashabiki wengi pia wamejitokeza kuwalaki wachezaji tangu walipowasili, hali iliyofanya pia kujiona wana deni kubwa la kuwalipa na kuibuka na ushindi, hatimaye kutoa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup msimu katika mwaka huu wa 19 na 20. Lakini pia meneja wa timu Patrick Rweyemamu mwenyewe amesema nguvu zote wamezielekeza kwenye mchezo huu wa fainali, wakihitaji kuchukua taji hili na kutoa mataji mawili msimu huu na kuandika historia. Tumewasili salama mjini Sumbawanga na tumepata mapokezi makubwa, tumejiona tuna deni kubwa na lengo letu ni kutoa taji hili kwa wachezaji wote wanajua wapo tayari kwa hilo, amesema Rweyemamu. Mchezo wa fainali kati ya Namungo pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba utapigwa Jumapili Agosti 2 kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini hapo Sumbawanga, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vina namna ya tofauti pia kuona na kujua kwa kiasi kikubwa wachezaji wanaingia kwenye pambano hilo wakiwa na shauku ya aina gani, kwa sababu tulimsikia pia kocha Sven Vandenbroeck Suva akiweka wazi kuhusiana na maandalizi yao, nini kinachoendelea pia kwa upande wao wamejipangaje, na kwa kiasi kikubwa ni kipi kitakachochukua nafasi na nini ambacho kitaenda kuwa moja ya mustakabali mkubwa wa kuwa katika mwendelezo wa yale ambayo yanachukua nafasi kwenye pambano hilo. Ni moja ya fainali ambazo binafsi nimekwisha kuzitabiri kwamba zitakuwa ni fainali za moto sana. Inawezekana tofauti hata na watu walivyotaraji kwa sababu ya timu zinazokutana. Ikumbuke Namungo ameshakutana na Simba mara mbili, na tangu kukutana kwao mara hizo mbili kwa kiasi kikubwa ilikuwa na ugumu zaidi kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba wamekutana mara mbili ambazo Simba kwa mara ya kwanza walikutana kunako dimba la Taifa na Simba walishinda kwa mbinde 3-2, na mara baada hapo wakakutana kunako uwanja nyumbani wakatoka sare. Kwa hiyo Namungo amekuwa ni moja ya timu ambazo ni ngumu, lakini pia zinahitaji uwezo wa hali ya juu kuweza kumfunga, na hivyo Simba watataka kutumia pia nguvu ya ziada kuweza kupata matokeo mbele ya Namungo. Lakini Namungo pia sio wepesi. Nilimsikia kocha wao Hitmana Thierry akiweka wazi kuhusiana na namna na jinsi ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mchezo huo, licha ya kwamba naye pia akieleza hofu yake kutokana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakati akishuhudia nusu finali dhidi ya Young Africans. Lakini pia kocha Sven Vandenbroeck naye akieleza wasiwasi wake kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Namungo akiwemo Kikoti, lakini pia washambuliaji wa Bigirimana Blaise pamoja na mwenzake Lusajo ambao wanaonekana kuwa kwenye kiwango cha hali ya juu mara baada ya kuweza kumalizika kwa kabla ya kumalizika kwa msimu wa 19 na 20, kwa maana kwamba kwenye michezo ya mwishoni hapa walikuwa wanaonekana kuwa kwenye kiwango cha hali ya juu, licha ya kwamba pia wao ndio ambao wanaongoza kwa mabao ama kutengeneza idadi ya mabao nadhani 23 kama sio 22 kwa wao wawili ambao wameweza kuyafunga kwenye safu yao ya ushambuliaji, kwa maana kwamba Bigirimana Blaise pamoja na Lusajo hawa ndio tishio zaidi, na Sven mwenyewe akidai kwamba ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanawahofia na anajua watakuwa na ushindani wa aina yake katika eneo lao la ushambuliaji. Kwa hiyo ana kazi ya ziada ya kufanya na kujua mbinu ya kuingia nayo ili kuweza kutoa kombe hilo la pili kwenye ligi kuu. Kwenye ligi kuu ameshakwisha kutoa na anataka sasa kutoa kwenye FA, na ili kuweza kufanya hivyo maana yake anatakiwa kuweza kutumia mbinu za tofauti ili kuweza pia kuwapiku Namungo katika fainali hiyo. Kila laheri pia mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na hivyo pia huyo ndo mgeni maalum ambaye atakuwepo katika fainali hiyo kuweza kumkabidhi bingwa atakayepatikana hapo kombe. Na ikumbukwe Namungo inatokea Lindi pale Ruangwa ambako ndiko anakotokea pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Viongozi wote wa shirikisho la soka wapo pale, viongozi wote wa mpira wako pale, rais wa shirikisho yuko, lakini pia hata Daktari Abbas Hassan Abbas ambaye ni msemaji pia wa serikali pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, Utamaduni, Sanaa hapa nchini, naye pia atakuwepo na baadhi ya viongozi mbalimbali waliotajwa kwamba wataunganika kama akina Tulia Ackson ambaye pia ni shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba. Wataungana moja kwa moja siku ya Jumapili kuweza kulifahamu ama kuyajua matokeo yatakayotokea pia katika mchezo huo. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vitakuwa vikifanyika ni pamoja na kuweza kumtambua bingwa mpya, kwa maana kwamba bingwa ama aliyekuwa bingwa wa kombe hilo, nazungumzia Azam, tayari aligondolewa katika hatua ya robo finali, na hivyo atakayepatikana hapa ni bingwa mpya kabisa wa mashindano haya. Na nadhani nani mwenye nafasi kati ya Namungo pamoja na Simba kuweza kulitoa kombe hili la Azam Sports Federation Cup? Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea pale Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, acha maoni yako hapa, nitatambua uwepo wako, lakini pia nitatambua maoni yako mara baada tu ya kuweza kuzipitia taarifa zetu mbalimbali.